Kiufupi labda niwaambie tu, toka ufunguzi wa ligi umeanza na hapa tulipofikia, kila mshabiki anisikilize kwa makini. Simba tumefanya vizuri kuliko Yanga. Inawezekana kama mmoja ushaona kumuona anashinda huku mkono wake uko kwenye shavu kama stendi ya baskeli, basi jua kuna shida. Na mashaka na hao mashabiki na mashaka nao, lakini mashabiki hao wao wanapendekeza pia kuwafatisha baadhi ya wachambuzi kushirikiana na kusema Shomari Kapombe kachoka, Mohamed Hussein kachoka. Mimi wapo mashabiki wananipigia simu. Swali langu la kwanza akisema hivyo namuuliza, una wasiwasi na usajili? Usajili mzuri lakini mpira hauchezwi. Utofauti wa magoli unaweza kubadilika pindi mnapokutana. Utabadilika aidha utofauti wa magoli, lakini itabadilika pointi. Kwa hiyo hata ukiwa na migoli 200 ile migoli ya hiyo 70, tuna awamu mbili ya kukutana nao ambao wanaongoza ligi.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Story ni kuhusiana na soka na leo niko na mmoja kati ya mashabiki nguli wa klabu ya soka ya Simba, Mzaramo. Bwana Mzaramo, mambo vipi?
Mambo poa, shwari.
Kwema.
Safi, karibuni. Nzuri tu, sijui nyie.
Salama. Bwana Mzaramo, toka umeenda Zambia hatujakutana, na sasa safari inayokuja ni kuelekea Chamazi kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Zambia mlitoka sare ya mabao 2-2 na mchezo huu mnasema do or die. Kwanza maandalizi umeonaje kikosi chako?
Ujue wakati huu ambao tuliopo, Simba haina jambo dogo. Ushindi kwa Robertinho ni kitu cha kawaida. Labda tuseme tu toka Robertinho amefika hapa katika ligi tu peke yake hajawahi kupoteza, ameshinda mechi zote. Umeona? Lakini surprise kubwa kuelekea kimataifa, Robertinho pia tunasema amefanya vizuri. Tumecheza na timu bora Zambia, Dynamo, Power Dynamos ni wazuri kutoka Zambia, na tumecheza uwanja wa kwao, tumeonyesha kile ambacho wanasimba tunahitaji. Tulikosa tu kufunga mabao mengi na mengi, lakini tumepata nafasi nyingi, tumetengeneza, lakini hatukuweza kuzitumia. Kupata 2-2 so far ni furaha kwetu wana Simba. Kwa hiyo tunasema sasa kama kila mcheza kwao hutunzwa, yeye kwake ikashamaliza kucheza kutoka kwa 2-2, kiufupi tunasema amefeli. Nyumbani kwako ukitoa 2-2 ni umefeli. Unakuja kwa mwenzako. Pamoja tunasemaga mpira ni unadunda. Na mpira una matokeo ya kikatili sana. Mnaweza ukawa mtu na ndugu yako baba moja mama moja kwenye mpira mkachinjana kwenye zile dakika 90. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba wana Simba wawe macho. Kila mwana Simba, kila anachoweza kufanya mwana Simba ili kupata ushindi basi inatakiwa afanye. Tunakwenda kwenye mechi ya Power Dynamo, hatuendi kufanya mzaha. Tunahitaji kuqualify ili tuingie kwenye makundi. Tunahitaji tupate ushindi ili tuqualify tuingie kwenye makundi. Hiyo ndio kiu ya wana Simba wote. Kwa hiyo naamini kabisa kila mwana Simba sasa hivi jicho lake liko hapo kwanza, lakini pia liko kwenye ligi. Unajua ligi tumeanza, maneno yamekuwa mengi. Kuna baadhi ya wale mashabiki ambayo wanaweza kununuliwa, wanaongea vitu vya ovyo kabisa ambavyo havifai kwa mshabiki wa Simba. Huwezi kumuona anaongea vile. Yaani ukiliona jambo nimeongea mimi, labda kaongea Kisugu, kaongea Pasi Milioni, kaongea Mzwanda, Dr. Mohamed, Agi Simba, umeona Laxi labda ameongea, Justin Mwakitarima. Kuna watu ambao unaona kila Simba ilipo yupo. Kwa hiyo pale kama kaongea yule, jua kwamba hii kuna kitu hapa. Lakini anaongea mtu hata utaifa umuoni. Kavaa jezi tu taifa umuoni, ye Simba na Simba yake. Me Simba, lakini taifa haji. Anakaa nyumbani. Mtu kama huyu ni rahisi kununuliwa ili kuna nini? Nasikia kuna biko, wanaita biko wenyewe hao mashabiki wa mchongo, wanaita biko. Kuna sehemu akipata biko akija anatapika tu anachokijua yeye. Sasa hii ni hatari kwa wanasimba, hawawezi kukuacha. Kiufupi labda niwaambie tu, toka ufunguzi wa ligi umeanza na hapa tulipofikia, kila mshabiki anisikilize kwa makini. Simba tumefanya vizuri kuliko Yanga. Kwa nini niseme hivi? Kuna vigezo ambavyo vipo. Tumeanza ufunguzi wa ligi. Ufunguzi wa ligi tumecheza wote ugenini.
Ngao ya jamii. Baada ya kucheza tumechukua ngao, sio? Hapo alikuwepo Azam, alikuwepo Singida, yani hao nikiwahesabia wako karibu karibu pale chini. Umeona? Baada ya Simba, baada ya Yanga, Simba hao wao. Kwa sababu Azam na sisi pointi sawa, Yanga na sisi pointi sawa, ila utofauti ni wa magoli tu. Sawa? Utofauti wa magoli unaweza kubadilika pindi mnapokutana. Utabadilika aidha utofauti wa magoli, lakini itabadilika pointi. Kwa hiyo hata ukiwa na migoli 200, ile migoli ya hesabii, tuna awamu mbili ya kukutana nao ambao wanaongoza ligi. Lakini ukija unaangalia kwa upande mwingine, Simba kacheza mara moja mkoani. Yule tulomfunga 4, labda tungecheza naye kwa uwanja Uhuru, labda tungemfunga 7. Huwezi kujua kama kwake tumemfunga 4, ina maana anaweza kuwa dhaifu zaidi. Lakini tukikaa tukiwaangalia wapinzani wetu, Yanga amecheza mechi 3 zote nyumbani na akiwa kwenye pichi nzuri yenye viwango kabisa. Azam Complex, pichi ya uwanja Uhuru haina viwango, ndo maana hata kwenye hii michuano hii haichezwi pale.
Kwa hiyo bwana Mzaramo, nataka kuniambia kwamba kulikuwa kuna zile kauli za mashabiki wanasema kwamba wanashinda lakini mchezo hauvutii. Wachambuzi wengi wakasema kwamba mashabiki wa Simba wanataka kuwa na matarajio makubwa zaidi ya kile ambacho kinapatikana. Na jana tumeona msemaji Ahmedally amesema kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakilaumu timu inacheza vibaya, akauliza kwamba hata mkichukua ubingwa bado watalaumu. Wewe Mzaramo, kwanza hizi kauli ulikuwa unazipokeaje?
Na mashaka nao mashabiki na mashaka nao, lakini mashabiki hao wao wanapendekeza pia kuwafatisha baadhi ya wachambuzi kushirikiana na kusema Shomari Kapombe kachoka, Mohamed Hussein kachoka, hao hao. Lakini hao hao kwa sababu Simba, tukija kwenye wigo wa Simba, sisi tumekaa tumeangalia huyo anayosifiwa Yanga, mechi moja tonge bado kidogo limpalie, dakika ya 88 sijui ndo anapata goli. Ile mechi ilikuwa draw inakwenda. Ina maana ile ameshinda huku anatenda, lakini hawasemi kwamba wanashinda huku hawana furaha. Umeona? Lakini Simba amepiga mpira mwingi, amepiga mpira mwingi, umiliki wa mpira mkubwa hivi. Leo hii ukimuuliza huyo mshabiki, ukimuuliza, kwa sababu mie wapo mashabiki wananipigia simu, swali langu la kwanza akisema hivyo namuuliza, una wasiwasi na usajili? Usajili mzuri lakini mpira hauchezwi. Simba kashinda ngapi? Anakwambia mechi ya kwanza kashinda 4, kashinda 4. Kwa ngapi? Kwa 2. Mechi ya pili kashinda 2-0. Tulielemewa? Hatujaelemewa. Mechi ya tatu kashinda 3. Tumeelemewa sisi? Hatujaelemewa. Namwambia haya, kata simu, tumemaliza. Tumemaliza. Ukimpa na wenzetu hao wanaoongoza, kashinda ngapi? Mechi ya mwisho unakuja kuona kwamba ameshinda 1-0. Dakika ngapi? Tumemaliza shughuli. Wamecheza wapi? Nyumbani kwao Chamazi, kwenye pichi nzuri. Ina maana ukikaa unaelewa. Kwa hiyo kwenye takwimu hizi unaona Simba amefanikiwa. Tofauti na hao wenzetu. Tumecheza mechi moja ugenini, lakini tupo kwenye pichi ambayo sio nzuri. Wenzetu wamecheza mechi zote nyumbani, 3 nyumbani, pichi nzuri. Bado hajaenda mikoani, wanakwenda Mbarali huko, wanamsubiri hao.
Bwana, hapo hapo sasa. Simba baada ya mechi, Simba na Yanga wanaenda kwenye mechi za kimataifa. Baada ya mechi za kimataifa kwenye ligi wanarudi. Yanga anaanzia Mbarali, baada ya hapo akishacheza na Ihefu anaelekea mkoani Geita. Simba anaenda kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa CCM Sokoine pale mkoani Mbeya. Unadhani sasa baada ya hapo, wengi wanasema kwamba baada ya hapo huenda kuna mmoja kati ya hao wawili akaachia ngazi kule juu. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Inawezekana kama mmoja ushaona kumuona anashinda huku mkono wake uko kwenye shavu kama stendi ya baskeli, basi jua kuna shida. Ukimwona anashinda huku ananungunika, inafika mwisho mwisho ananungunika, basi na nani. Simba sasa hivi tumepania kila mechi tunatakiwa tupate pointi 3. Kila mechi tushinde tupate pointi 3 kila mechi. Kwa kupoteza mchezo ni kurudi nyuma. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kushinda. Na wote tunakwenda Mbeya, tutakutana Mbeya, kila mtu ataangalia mechi yake. Lakini tumekaa watu wa Simba tunasema kila mwana Simba ajue kwamba hizi mechi tunazoenda kucheza basi tunatakiwa tupate ushindi kila mechi, kila mechi, ili tuchukue ubingwa. Kwa hiyo ina maana Robertinho hawezi kukubali hilo, ndio maana watu sie tunakaripia. Ndio maana leo hii umeona Mashabiki wa wenzetu wanawapa pressure mashabiki wetu wengine waliokuwa hawajielewi na hawajitambui kwamba Robertinho afukuzwe aondoke. Kwa hiyo unaona yeye ina maana wanaokuwa hawamtaki Robertinho sio hao, hawamtaki wale. Wakiangalia rekodi yake sio mashabiki wa Simba au mashabiki wa Simba wana nani tu. Waliokuwa hawamtaki ni wale kwa sababu wanajua toka kaingia hapa kwenye ligi hajafungwa. Sasa wakikaa wanaangalia, hii ngoma mbona kama Putin, roho mbaya kubwa hii. Kwa hiyo ina maana anakwenda anaendeleza ile kutokufungwa. Kwa hiyo labda wanahisi labda atafika huyu unbeaten yetu ya 44, hapo hawa hawatafanya. Wataona kawaida tu. Ina maana tukiona kawaida tu inakuwa kama tumewapuuza watu ambao wamefanya vitu vya kitoto. Kwa hiyo wao wanatia pressure ili afukuzwe. Lakini Simba tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, kila mchezaji anajituma kwa aina yake, ila hali tu kuhakikisha kila mchezaji anaifikisha Simba malengo yake.
Sasa bwana Mzaramo, Simba mmeonekana mkikimbiza kimya kimya rekodi ya watani zenu ambao waliweka msimu uliopita ya mechi 49 bila kupoteza, na walipoteza katika uwanja wa Mbarali pale dhidi ya Ihefu, na raundi hii tena wanaenda kucheza na Ihefu. Lakini nyinyi mmeonekana mpo kimya, hii rekodi ya mechi 26 bila kupoteza hamuitangazi. Kwa nini? Hii inatokana na nini Mzaramo? Ni kwamba hivi vitu ni vya kawaida kwenu au tuseme kwamba ni hamjui kwamba mnaifukuzia hiyo rekodi?
Hivi vitu sio kwetu vya kawaida, hatuwezi kuwa tunavitaja vitu kama hivi ni vya kijinga. Ile sijui wamekaa mechi ngapi, sijui unbeaten. Sisi kuna mechi Simba hajafungwa mpaka anachukua ubingwa. Kama light tungetaja zile zote tulizocheza, kwa sababu ilikuwepo ile zote, alafu nyuma yake ilikuwepo bado kuna ligi. Kwa hiyo tungehesabu zile na msimu unaofuata tungehesabu zingefika nyingi sana. Lakini sisi hatuwezi kufanya mambo kama hayo ya kula mbakishie baba. Hayo ni mambo ya watoto. Sisi tunafanya makubwa. Ukiangalia kuna kitu kimoja Simba ilifanya kikubwa ambayo sasa hivi imekuwa nadhani ni rekodi ya dunia. Sio Simba peke yake, rekodi ya dunia. Sidhani kama imewahi kutokea. Tulichezea hapa 4-0. Tumechezea na Mufalila Wanderers. Alafu tukaenda kwao kule, umeona, tukawafunga 5-0. Ile rekodi inatakiwa iandikwe, lakini Simba unaiona hatupigi kelele. Sisi tunataka tufanye mambo makubwa makubwa. Lakini ukiangalia robo finali ya klabu bingwa misimu kadhaa tuliofika, ilitakiwa bado tujinasibu, lakini unaona tujinasibu sio malengo yetu. Tunahitaji kufika zaidi na zaidi. Kwa hiyo ina maana sisi hatupo huko, sisi tupo kwenye kufanya vitu vya kikubwa. Mtu mkubwa anafanya na mwenzake vitu vikubwa mwenzake. Kwa hiyo hiyo sio kwetu, ni vitu vya kawaida sana.